Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Atunenee neno la siku ya leo, na ninajua tutabarikiwa. Simama na miguu yako, tumwalike Bishop atunenee. Andaa mikono yako. Konga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Amen. Karibu.
Amen. Amen. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie kuna tumaini. There is hope. Praise the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo nina furaha kuwa pamoja nawe na kupata nafasi hii ili tukaweze kujua mapenzi ya Bwana. Kabla ya tufanye hivyo, nataka tusimame na miguu yetu. Praise the Lord. Kuna wapendwa hatuko na wao mahali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kabla ya tuendelee na neno tukaweze kuwaombea. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na pia tuna wale wameteremka na kuenda Joska, tuwakumbuke ili tuwabariki. Nataka tuweze kuomba. Enda mbele za Bwana, umwambie Bwana akumbuke hawa wateule katika jina la Yesu. Ila Mwathani aririkane arĩ na ithe witũ arĩa tũtarĩ nao gũkũ na wanastahili kuwa mahali hapa, nataka uwakumbuke katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu wewe, ndiye uonao siri za mioyo yetu, wewe ndiye uonao mapenzi ya mioyo yetu, ni wewe unatazama kila mmoja. Wale hatuko na wao Bwana, na tunakuwa na wao mahali hapa Bwana, ukawatangulie. Ninahitaji neema yako iwatoshe, mapenzi yako iwatawale. Wengine wanaweza kuwa ni magonjwa, wengine wanaweza kuwa ni shughuli tofauti, lakini siku hii nimewakabidhi mikononi mwako. Mungu, nyosha mkono wako juu yao, ukawafiche na siri za yule mwovu, ndiposa Mungu na Baba yangu wakaweze kupata kibali na kubarikiwa na wewe wanapoona mahubiri ya siku ya leo katika YouTube yetu, katika jina la Yesu. We bless the King of Glory. We break every obstacle. Kama kuna madhabahu imeinuka na kuongea juu yao, Bwana tunakushukuru kwa sababu utayavunja. Neno lako linasema ya kwamba tuje kwako sote tumelemewa na mizigo mizito, utatupumzisha. That is why, O dear Lord, we bow before thee. In manner, my Father, you are going to break every obstacle in the mighty name of Jesus. And we declare now wonderful victory unto them in the mighty name of Jesus. Wachungaji wetu wa makanisa yetu yote, Bwana, Mombasa, Gachie, Githurai, Joska, Kesieki, hata Mombasa, Bwana, ninaomba siku ya leo ukawakumbuke. As they are going on with the service, I desire to see your hand before them in the mighty name of Jesus. And I thank you, King of Glory, because you are worthy, you are worthy to be uplifted. Bwana, jina lako litukuke, utukuzwe na uabudiwe. Bwana, wacha kila mmoja apate neema mahali aliko katika jina la Yesu. Na ukifanya hii yote, sifa na utukufu ipate kukurudia kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu Kristo, tunakuomba na kukuheshimu. Amen, amen. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. Lord, we thank you. Bwana atukuzwe. Neno la siku ya leo, kichwa cha neno, si vyema kunyamaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nisomewe katika kitabu cha Mathayo mlango wa 20 ili tuanze mstari wa 10 wa 29 mpaka 34. Mathayo 20 29 34. Hallelujah.
Mathayo 29 and 34.
20 29
20:29.
mpaka 34.
Nitasoma. Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa, tarudia. Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa
Wakamfuata.
wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, "Uturehemu Bwana, mwana wa Daudi." Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, "Uturehemu Bwana, mwana wa Daudi." Yesu akasimama akawaita akasema, "Mnataka niwafanyie nini?" Wakamwambia, "Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe." Yesu akahurumia, akawaguza macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata.
Bwana asifiwe. Hii ni nyakati za mwisho za Yesu kuhubiri, ndiposa aende akasulubishwe. Na katika hali hiyo alikuwa ametoka Jeriko. Neno limetuambia ya kwamba makutano ikamfuata. Praise the Lord. Haleluya. Na katika maandiko imetuambia ya kwamba walipokuwa wakimfuata kando ya njia kukawa na vipofu wawili. Praise the Lord. Neno likazidi kusema hao vipofu walielewa Yesu anapita, na walipoelewa ya kwamba Yesu anapita, neno linasema ya kwamba wakapaza sauti wakamwambia, tuhurumie. Haleluya. Lakini neno likazidi kuongea, kukawa na watu ambao waliwanyamazisha. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hivyo ndivyo mnaonaga kwa kampeni, watu wakiwa yule anafanyiwa kampeni, wamekaa pande hii na wamekaa pande hii, hata hawataki aguswe. Praise the Lord.
Amen.
Hivyo ndivyo mkutano ulikuwa. Lakini nashukuru Mungu waliponyamazishwa. Haleluya. Neno limesema ya kwamba wakapaza sauti, wakabadilisha, wakamwita Mwana wa Daudi, tuhurumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Si vyema kunyamazishwa, na watu wengi wamenyamazishwa, na watu wengi wamedharauliwa. Haleluya. Lakini kuna wakati mwema wako wa kupaza sauti. Kama huyo angekuwa baba ya watu wengine pale, hawa vipofu hawangemkaribia Yesu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kama hao watu wanawanyamazisha wangekuwa kwa ofisi ya Yesu, hakuna yeyote wangekubali aingie katika ofisi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini yule ambaye ana ile ofisi ana huruma kwako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Walipopaza sauti mara ya pili, neno limetokea ya kwamba Yesu akasimama instant na akawaita. Ninakumbuka Yohana mlango wa 9, Bartimayo alinyamazishwa. Haleluya.
Amen.
Lakini alipoendelea na kupaza sauti, neno linasema ya kwamba Yesu akasema wacha akuje. Bwana atukuzwe.
Amen.
Wale walikuwa wakimnyamazisha ndio walimshika wakampeleka kwa Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Walikuwa wamemwambia nyamaze, lakini alipokubaliwa akuje, wakamshika mkono wakampeleka. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, wakati umefika katika mioyo yetu tutafakari, what are we after in the church? Bwana atukuzwe.
Amen.
Mahali hapa sio project nyingine, mahali hapa si jambo lingine, lakini hapa tunakujaga kukutana na mwenye enzi. Haleluya! Yule ambao hata kama anaweza kukunyamazisha, yeye atashuka, ashuke kwako na akutendee jinsi anavyotaka, hata kama mimi sitaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wakati umefika tujiheshimu. Wakati umefika wapendwa, tuweze kuheshimu Mungu. Wakati umefika ndiposa ujiulize ndani ya moyo wako, what am I after in church? Bwana atukuzwe.
Amen.
Nishanyamazishwa, nilikuwa nimenyamazishwa wakati mwingi na watu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini hali hiyo haikufanya tuweze kuwa na nafasi nzuri kama ile tuko nayo siku ya leo. Watu wengi wamefanya watumwa na madhabahu zao. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andũ aingĩ nĩ matuĩtwo ngombo nĩ makanitha mao. Mwathani agogocwo. Na ni vyema ujinasue.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, mko huko na mimi niko hapa, lakini sote kuna wakati tutapiga goti mbele ya uso wa Bwana. Haitajalishi nilikuwa bishop, haitajalishi nilikuwa nani. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Instead you yourself.
Lazima ujiheshimu wewe. Lazima uelewe ni nani unaongelesha. Lazima uelewe ni kwa nini uko mahali hapa. Lazima uelewe ni kwa nini unamuita Bwana. Praise the Lord. Leo nimekuambia ya kwamba walipoitana mara ya kwanza, haleluya, katika msafara uliokuwa unaenda na Yesu hawakuwepo. Praise the Lord. Walikuwa kando ya njia, lakini katika hali hiyo walielewa ni nani anapita. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tuelewe ni nani tunamwabudu. Praise the Lord. Wakati nitakujua wewe uko hapa kwa ajili ya kuabudu bishop, nitakufukuza. Praise the Lord. Sina kitu, sina kitu. Haleluya. Uking'ang'ana nang'ang'ana. Haleluya. Wakati unang'ang'ana upate ufalme, na mimi pia nang'ang'ana nipate ufalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio sababu unaona watoto wangu wametafuta njia ya ufalme. Hata nikiwa bishop, sina portion yangu mimi ya kuwapea. Praise the Lord. Aya no ndimaheire kamũgũnda karĩa ndĩ nako. Nona gũkũ igũrũ gũtirĩ kĩndũ ingĩmahe. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wapendwa, lazima tujielewe. Lazima tuondolewe hema iko hapa, pasia ambayo imetufunika. Praise the Lord. Lazima tuondolewe mawazo yetu, kasumba za mawazo, ndiposa tupate nafasi ya kufika katika ufalme. Wakati utajielewa, Bwana atukuzwe, hakuna yeyote atakuwa obstacle katika maisha yako. Wakati utajielewa na uelewe ni wapi unaenda na uwe na confidence ya mahali unaenda, nobody, not even your family, not even your mother or father will be obstacle to you. Bwana atukuzwe. Haleluya. Nilikuwa shida katika familia yetu, na nilipookoka nikafikiria nimeokoka. Wakati niliambia baba akiwa nyumbani nimeokoka, Bwana asifiwe. Alikata tikiti akaja mpaka mahali nilikuwa aje anione. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaniuliza, nimeambiwa umeokoka kweli? Nikamwambia baba, nimeokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu niliwaongoza. Haleluya. Katika nyumba yetu ama familia yetu hakukuwa na yoyote. Mimi sikuonyeshwa kanisa, hakukuwa kanisa katika nyumba yetu. Bwana atukuzwe. Lakini nilipookoka nikawaonyesha nyumba ya Bwana, kuna utukufu, kuna ushindi na kuna maana. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakaingia kanisa na wakaanza kuwa washirika. Bwana asifiwe. Wapendwa, ukinyamazishwa unyamaze, utajimaliza wewe mwenyewe. Neno linasema ya kwamba vipofu walikuwa kando ya njia, lakini mahali pale commotion walipoisikia walielewa ni nini inaendelea. Bwana atukuzwe. Nĩ tondũ nĩmaiguaga kwĩ Jesũ ũhonanagia. Walikuwa wakielewa kuna Yesu anayeponya. Walikuwa wanaelewa kuna Yesu anafungua. Walikuwa wanaelewa kuna Yesu anafanya mambo. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Na wakati walielewa, wakasikia commotion, Yesu anapita, wakasikia huyo ni Yesu. Nadhani waliulizana pale, huyo ni nani? Wakaambiana ni Yesu anapita. Hata kama hatumuoni, yeye anapita. Haleluya! Hii nadhani waliambiana, Bena, hii safari hii huyu Yesu hatutamuacha, lazima atubariki. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aibu ndani ya mioyo yenu ndiyo inawatesa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mateso mengi unayoteseka ni kuona aibu, watu watasema nini? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Walipoelewa wakamwambia Yesu, tusamehe, utuhurumie. Haleluya. Nao wale walikuwa karibu na Yesu wakiwa katika yule msafara wakawaambia, shana, wacha kupiga kelele. Haleluya. Mtu ambaye anaona hangejua shida ya kutokuona. Haleluya.
Amen.
Mtu ũrĩa ũhũniĩ ndangĩhota gũkwĩra ũhoro wa ng'aragu. Bwana tukuzwe.
Amen.
Iwapo mtu ana njaa, hawezi kumwambia yule ambaye ameshiba, hawezi kujua siri ya njaa. Haleluya.
Amen.
Na akisikia ukisema habari ya unataka kukula na shiba, unasema nini? Praise the Lord.
Amen.
There is hope. Bwana asifiwe. Si vyema kunyamaza, si vyema kuwa kimya. Bwana atukuzwe.
Amen.
Shida kubwa ambayo inaua wazee ni kunyamaza. Anaelewa yale anapitia, anaelewa yale inamsonga, lakini nitasema, baba mwingine atasikia, ataniona namna gani? Bwana atukuzwe. Na ndio sababu unaona boma inafika mahali wameuana. Bwana atukuzwe. Hawa wakasema hawatanyamaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakapaza sauti, Mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, tuhurumie. Bwana atukuzwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Yesu akawaambia, njooni. Haleluya.
Amen.
Mahitaji yako yote kama hautakimya, Bwana yu tayari kukuhudumia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Neno linatokea kwamba walipofika Yesu akawauliza, nataka niwafanyie nini? Bwana atukuzwe.
Amen.
Shida kubwa ya wateule na washirika na wapendwa wale ambao wameokoka, badala ya kuenda direct wanaanza na vituko. Nina ndugu yangu na ni tajiri sana, mimi hanisaidiani. Praise the Lord.
Amen.
Familia yetu ni tajiri, lakini hata ukiwaomba msaada hawakusaidii. Yesu hakumuuliza hayo yote, anayaelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba walipoulizwa na Yesu, mnataka niwafanyie nini? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana linasema namna gani? Katika mstari wa 30, 31.
31. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati umefika mpendwa, Si wakati wako wa kunyamazishwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Si wakati wako wa kunyamazishwa, ni wakati wako mwema wa kuelewa yule atakaye kuondolea matatizo ni nani. Unafikiria hao watu hawako na familia zao? Bwana atukuzwe. Hata pengine walikuwa wameoa na walikuwa wameletwa hapo ili waombe fedha. Haleluya!
Amen.
Lakini waliposikia commotion wakajua ni Yesu anapita, wakaelewa siku hii lazima nipambane na Yesu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Familia zao zilikuwako, lakini hazikuwa na shughuli. Waliwaleta wakaweka kando ya njia, wakaondoka wakaenda, watawakujia jioni. Na si ndivyo tunaonaga hapa town, mtu analetwa anaanikwa aombe fedha, jioni anakujiwa na wanachukua fedha. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Familia yenu haiwezi kuwa msaada. Marafiki wengine ni wa kunyamazisha, marafiki wengine ni wa kujaribu ukome. Marafiki wengine ni wa kuona ya kwamba hauna wakati na hauna nafasi. Praise the Lord.
Amen.
They silence you. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yesu naye ndiye alikuja. Ninatafakari nikaona kusudi la Yesu kutolewa ni kwa sababu agano la kwanza liliharibiwa na Adam na Hawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na lilipoharibiwa wakawa agano limekwisha na kusudi la Bwana imekwisha, furaha ya Bwana imekwisha, kwa sababu alipoona ya kwamba wametenda kinyume na mapenzi yao, kila jambo ikaharibika.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Na hapo ndipo kifo cha kwanza kilitoka kwa sababu ya dhambi ya kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Time has come for you now. Ili upase sauti, ili Mungu akukumbuke. Bwana atukuzwe. Praise the Lord.
Amen.
Wakati aliwaambia njooni, hata wale walikuwa wanawanyamazisha waliaibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu lengo yao haikuwa. Hebu tafakari, wanaona kweli wanaopasa sauti ni vipofu, na wale ambao na wao wanajua ya kwamba Yesu anaponya. Nataka utafakari kale kabisa. Yesu anawaonanagia na mena yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni wao wanawaambia nyamazeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Rafiki yako umuelewe vizuri, ni rafiki wa aina gani? Uelewe rafiki yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hao watu ndio wanajua ya kwamba pale nyuma Yesu alipata mama akamponya, na wakaona na macho yao. Kwa hivyo wakati walipata sauti, wangekuwa na haraka sana ya kuwashika wawalete, lakini kwa sababu ya akili duni ya maisha yao hawajielewi, wanataka kuwanyamazisha wasiponywe. Praise the Lord.
Amen.
Vivyo ndivyo ilivyo katika maisha. Lazima uelewe na marafiki zako.
Lakini 200 ya kwenda kununulia watoto chakula hawezi kukupea. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na anasema ni rafiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua rafiki anaweza kukununulia hizo.
Amen.
Nitakununulia pombe ya 5,000, lakini hii 2,000 weka kwa mfuko kwa sababu ya familia. Praise the Lord. Lakini hawezi fanya hivyo. Sababu anataka akuangamize. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hawa wakakumbukwa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Walipokumbukwa, neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu akasimama. Haleluya.
Amen.
First step alisimama. Second step akawaambia njooni, wakafika mahali hapo. Third step akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Walisema wanataka kufanyiwa nini?
Yesu akasimama akawaita, akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu yafunguliwe.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umekaa na upofu miaka ngapi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na ndio sababu kakazi hako kako hakafaulu. Niliwaambia hakuna kazi ndogo Mungu akihusishwa. Praise the Lord.
Amen.
Niliwaambia Yesu akiwa hapo kila jambo lawezekana. Bwana atukuzwe.
Amen.
Niliwaambia Yesu akiingia mahali huko kila jambo lawezekana. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye alikataa na akapinga mauti na kuzimu. Safari hii ako katika safari ya kuhubiri. Safari hii ndio sababu anatembea. Sasa ndio anaelekea, ametoka Jericho anataka kuelekea Yerusalemu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na akiingia Yerusalemu atafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Wakasema tufunguliwe macho tuone. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni macho gani imefungana katika maisha yako? Ni jambo gani haina macho katika shughuli za maisha yako? Ni jambo gani limekuwa shida, unasikia hii shida ni kama mlima, hauwezi kushika? Hawa hawakukubali kungojea waitwe. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Walipojua ni Yesu anapita, walijua ya kwamba hata kupita siku ya leo. Kwa siku hiyo walikuwa wamepitwa mara nyingi, lakini siku hiyo wakaapa, hata kama tutanyamazishwa hatutanyamaza, hata kama watu watatuambia nini hatutasikia, hata kama watu watatuinukia, Yesu ndiye atatuvukisha yeye mwenyewe. Praise the Lord.
Amen.
Nina furaha kwa sababu ya siku ya leo uko mahali hapa. Hakuna kitu ambacho kimejifanya obstacle katika maisha yako kinadumu katika maisha yako, lakini ni wakati utakubali kufanya sauti. Heri wakuite mwenda wazimu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Heri wakuite. Kuna mama mmoja niliona katika mkutano wa rais, ilikuwa wakati wa kampeni. Huyo mama akanyamaza, akajua siku moja nitalenga mkutano mahali Ruto ako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na alijipanga vizuri sana. Na alipotoka mahali pale, mahali alitoka akimwelekea kwenda kwa Ruto, picha inaonyesha ya kwamba alijaribu kushikwa kwa sababu alikuwa na mtoto, akajaribu kushikwa na askari na watu wote na bodyguards, akakataa. Ruto akasimama akamwambia, hapana, wachana na yeye, wacha akuje. Haleluya.
Amen.
Alikaa hapa chini miguuni mwa Ruto. Bwana asifiwe. Lazima uelewe na ulemavu ulio ndani ya moyo wako, ndiposa mapenzi ya Bwana iweze kudhihirika. Uoga wako ndio unakutesa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alisikizwa na Ruto hata kama hakuwa katika ratiba. Bodyguard zote zikajaribu, askari wote wakajaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini she made sure amepita hawa obstacle wote mpaka akapata kibali, akaambiwa njoo, akakalishwa hapo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wapendwa, ni lazima tuamke. Wapendwa, ni lazima tuelewe na mapenzi ya Bwana. Wapendwa, lazima tuelewe na mbinu zile Mungu anatumia ndiposa tuweze kufaulu katika maisha. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hii dini haiko nafasi mbinguni. Bwana asifiwe. Hii jina haina nafasi mbinguni. Praise the Lord.
Amen.
Lakini wewe una nafasi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunatumiwa na kasumba ya dini zetu. Dini zetu hazina nafasi mbinguni, lakini moyo wako Macharia uko na nafasi. Na utapata nafasi namna gani? Ni wakati utajirekebisha, uende na njia za Mungu, ukubalishe Yesu akae ndani yako, ukubalishe Mungu awe karibu na wewe, Roho Mtakatifu akutawale, muwe mkiandamana na yeye, hata kama wakati wa accident vile ilikuwa, Mungu akawa pande yako. Praise the Lord.
Amen.
Tuna ushuhuda huo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati tutakubali kuacha dhambi, praise the Lord. Wakati tutakubali kuandamana na Mungu, upofu wetu utatoweka na tutakuwa watu huru wanaelewa. Tutakuwa watu wanaelewa njia za Bwana. Tutakuwa na watu ambao wana nafasi ndani ya ufalme wa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
This is the time for you now to prepare your way. Ni wakati wako mwema wa kutengeneza njia zako pamoja na Mungu, ili mapenzi ya Mungu ipate nafasi katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini tunaamkanga siku ya Jumapili mapema tunakuja kanisani? Haleluya.
Amen.
Na inachofuata, pesa ambayo umetoa sitafanya kazi ya Mungu, hautarudishiwa. Mambo mengi umefanya katika madhabahu, kwa sababu unapoona madhabahu hii ikiwa imerembeka hivyo, kuna mtu amegharimika. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
It doesn't matter ulitoa shilingi tano, umegharimika. Na wakati unagharimika, hii sio shamba lako,
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tuna mahali tumeenda kuandaliwa. Pakishaisha tutaenda mahali pale, ndiposa mahali Yesu wako nasi tukae na tufishwe machozi yetu, shida zetu zifike mwisho. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hao watu walipoelewa ya kwamba anapita, hawakunyamaza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, lazima Mungu atusaidie. Kazi tunafanya zingine na kung'ang'ana, jina la Bwana lipewe sifa, lakini ni kutokuelewa ni nani aliye upande wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati utajua ni nani ako upande wako, utampa nafasi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Uwe naye hapa kwa hapa. Praise God. Na hautateseka kwa sababu Bwana ana wazo nzuri katika maisha yako.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba wale wamtumainia Mungu ni kama mlima wa Sayuni. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwandishi akaandika akasema, jina la Yesu ni nyumba tower, is a tower. Praise the Lord. Nyumba mfuriko kubwa, na wale wakimbiao ndani hawawezi kufikia.
Amen.
Hata kama ulikuwa umefukuzwa na kifo, ukishaingia ndani kifo hakiwezi pita, mlango pale kiingie kule ndani kikukute mahali pale. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lazima tuelewe na mapenzi ya Bwana, lazima tuelewe na njia za Bwana, ndiposa mkono wa Bwana uweze kuandamana pamoja nasi. Praise the Lord.
Amen.
Natamani kuona ya kwamba hautanyamaza tena. Natamani kusikia Mungu akikutembelea. Natamani kuona Mungu akiwa upande wako. Natamani kuona Mungu akikutendea, kwa sababu waliomtumaini Bwana hawatatikisika. Ni kama mlima wa Sayuni, na hakuna chochote kinaweza kuwatikisa, kwa sababu Mungu wao ni Mungu aliye hai. Praise the Lord.
Amen.
Lazima tuondoe kasumba ya kuona kama Mungu amekuacha. Haleluya.
Amen.
Lazima tuondoe kasumba ya kuona kama Mungu amekuacha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lazima tuelewe na njia za Bwana. Nazo njia za Bwana ni zipi? One, lazima tuwe rafiki wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Two, lazima tuwe waombezi, kwa sababu njia za Bwana na kukaribia Bwana na kuongea na Bwana na kukaa na Bwana ni maombi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Jambo la tatu, tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili mapenzi ya Bwana uielewe na ujue vile Bwana anavyotaka. Wakati Yesu alikuwa anaenda, alisema sitawaacha hivi kama watoto yatima. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nitawaachia Roho Mtakatifu ili awe akiwatawala. Lazima ukubali Roho akutawale. Bwana atukuzwe. Na ukataane na marafiki wasio wazuri. Haleluya. Naambia mtu kama rafiki si productive, Wachana na yeye, sababu utakuta amekutumbukiza. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine wana wivu, hata hawezi kubali kuona ukiinua mguu, na ni rafiki yako. Wengine hawakutakii mafanikio. Mwimbaji aliimba, wengine nilipofanikiwa, wengine walinuna. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Akasema ni kama ni wao walichangia ufanisi wangu. Bwana tukuzwe.
Amen.
Be your own. Bwana tukuzwe.
Amen.
Na ndipo mapenzi ya Bwana iweze kuandamana pamoja na wewe. Takorwo na ngoro nene ya kũnengera Mwathani agetha handũ ha gũikara. Bwana tukuzwe.
Amen.
Uone vile atakufanyia katika maisha yako, na tukomae. Bwana tukuzwe.
Amen.
Tukishakomaa, Mungu hufurahishwa sana na mtu ambaye amekomaa. Moyo wake anasikiaga vizuri akitaja, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambao inakuzingira wewe Mkristo, na inapokuzingira inatakana uondoke katika ufalme, lakini Mungu ana uwezo na ana nguvu. Usinyamaze kutoka leo. Praise the Lord.
Amen.
Usikubali kunyamaza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama hao watu wangekuwa na nia nzuri, ni wao wangemleta kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa tazama hiyo picha. Wao ndio walikuwa wanajua Yesu anaponya. Wao ndio walikuwa Yesu wakijua ya kwamba Yesu anafungua. Ndio walijua ya kwamba viwete wanainuliwa. Ndio walikuwa wanajua hata wafu wanafufuka. Wangewakimbilia haraka sana wawalete, lakini sababu walikuwa maadui zao, walikuwa wanafurahishwa na jinsi walivyo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hawangewatoa pale wawalete. Na ndio huruma za Bwana ni nyingi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na anaturehemu kwa sababu yeye ni mwema. Tusimame na miguu yetu. Unastahili Mungu. Nataka uende mbele za Bwana umwambie Bwana, unastahili. Unastahili Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana, Mwambie Bwana, kutoka siku ya leo sitanyamaza tena katika jina la Yesu. Sitanyamaza, sitanyamaza. Oh Jehova, ambia Bwana akusaidie ili usinyamaze tena maishani mwako katika jina la Yesu. There is hope in the mighty name of Jesus. Lord, I thank you because you are worthy to be uplifted in the mighty name of Jesus. Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa siku ya leo katika jina la Yesu. You are worthy, King of glory, in the mighty name of Jesus. Have mercy upon our life this afternoon, Jehovah Lord. You are mighty everlasting King. We bless you, O my Redeemer. We worship you, O my Father. We mashakana mayaseta. Maribori my blessing, Mayaseta. In the mighty name of Jesus, Lord, we give you glory. In the meaning side, in the mighty name of Jesus. Unastahili Bwana. That is why we bow before thee. We need favor from you, O King of Glory. Tazama huyo mama amedharauliwa. Mungu, ninakuomba siku ya leo umupe kibali katika jina la Yesu. Hawa wateule Bwana na Mungu wangu, ninawakabidhi mikononi mwako. Madhabahu iliyokuwa imeinuliwa sasa, ninakuomba ukaiinue, ndiposa uinue madhabahu ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Utakapofanya hivyo Bwana, upokee sifa na utukufu na kuheshimu Mungu, kwa sababu unastahili. Wewe ndiye Mungu wetu. Oh Jesus, asante Yesu. Tuinue mikono yetu juu. Baba Mungu wetu uishiye milele, tumekusikia masikioni mwetu, nayo maneno tumeiweka mioyoni mwetu. Tumeinakili kutoka siku ya leo ya kwamba utatusaidia kujua marafiki wetu ni akina nani, na ndipo Mfalme na Mungu wangu uweze kutuinua. Tumekiri ya kwamba hatutanyamaza tena, nawe tumekupa nafasi ya kuingia mioyoni mwetu. Baba, tutembelee, tenda kusudi lako siku hii. Mahali Bwana tulikuwa tumelemewa, tunahitaji utusaidie katika jina la Yesu.
Saidie Bwana. Jesus name.
Roho wa Bwana tutembelee, ndipo mapenzi yako itende kusudi lako, nawe ukawe Mungu pamoja nasi katika jina la Yesu.
Jesus name. Jesus name.
We worship you, O dear Father, because you are worthy to be uplifted. Bariki watoto wote wale wamehudhuria ibada hii ya siku ya leo. Ubariki wa mama wote wale wamehudhuria ibada hii.
Jesus.
Bariki vijana na wasichana, bariki wazee wote wako katika ibada hii.
Oh Jesus.
Na unapotubariki Mungu na Baba yangu, ukumbuke wale wote hatuko na wao siku ya leo.
Yes. Jesus name.
Usiwapite mahali waliko katika jina la Yesu.
Jesus.
Ukuona ufalme wako uweze kushuka juu ya mioyo yao. Let your will be done upon their life. Nawe ukawe Mungu usiyeghairi. Baba, nimepinga ngome zote zile ambazo zilikuwa zinanena ndani ya hizi mioyo, nikiwaombea amani, furaha na ushindi, na zaidi ya hayo Bwana uweze kuwatendea lile jambo linafanya walie katika mioyo yao.
Jesus. Yes. Yes.
Asante kwa sababu Roho Mtakatifu utaingilia kati na utawasaidia ili waelewe na njia zako, nayo mapenzi yako idhihirike.
Wacha kila jambo ifanywe kwa ajili ya utukufu wako, na ninajua utaweza kutubariki tunapotamatisha siku ya leo.
Jesus name.
Ukuu wako ututoshe. Wacha Macharia atumalizie na maombi ya kufunga ibada hii siku ya leo.
Tunakushukuru Bwana kwa vile ulikuwa nasi tangu tuanzie hii ibada. Baba, katika jina la Yesu tumekushukuru, tumekuona ukitunenea hata wakati wa saa hii. Tumesema asanti Bwana, hata tukitoka Bwana katika church, Baba kupelekana pamoja nasi. Baba, tukifika manyumbani kwetu tunataka tuone baraka Bwana. Baba, tumekushukuru sababu tumejua umetusikia Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu.
Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote leo na hata milele.
Amen.
Amen.